Kuliko kumwabudu Bwana, kuliko kumwabudu Mungu. Oh, Mungu anasema tutubu dhambi kabla siku mbaya hazijafika, maana siku mbaya zikija hatuna muda wa kutubu dhambi, hatuna muda wa kumwambia Mungu tusamehe. Lakini siku mbaya zikifika ndio muda ambao yamkini tutanyamaza, yamkini hatuwezi tukasema tena, imani yetu ya Bwana itashuka. Tukamwambia Bwana uturehemu. Anasema tutubu dhambi kabla siku mbaya hazijaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakwaya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Shinyanga, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tukasome kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Mtumishi wa Bwana, kama umepata, ninaomba unisomee.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatusisitiza tutubu dhambi zetu, maana hajaona ya kwamba njia zetu zipo kamili. Akitazama anaona uovu tu. Anasema kesheni, kesheni, maana hamjui saa wala wakati ambao mwana wa Adamu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli yamkini tunajifariji tunaenda na wakati. Ni kweli tunajifariji tunaenda kwa jinsi ambavyo tunataka, lakini Mungu amekuja kutukumbusha ya kwamba tukeshe, ya kwamba ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo tunatakiwa tutubu, ni nyakati ambazo za kurudi mwana wa Adamu. Tusipokaa sawa, tusipotubu, hatari mbele yetu inakuja. Akirudi mwana wa Adamu, tutasema nini? Tutasema nini? Nitasema nini? Utasema nini? Kuna mambo yaliyosalia, lakini bado tunajifariji ya kwamba muda bado, nyakati bado, nyakati bado za kurudi mwana wa Adamu. Lakini anasema tukeshe, maana hatujui saa wala wakati ambao mwana wa Adamu atarudi. Oh, inatakiwa tutubu, inatakiwa tutubu, maana kila mmoja mmoja anajua njia zake, anajua amemtenda nini Bwana, anajua amenenda kwa namna gani. Bwana anasema kesheni. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana hawaambii yamkini rika ya watoto tu, hapana. Hawaambii vijana tu, hapana. Hawaambii wazee, hapana. Hawaambii jinsia fulani, hapana. Anawaambia watu wote, kesheni basi, kesheni basi, maana hatujui saa wala wakati ambao mwana wa Adamu atatokea kwa ajili ya kuchukua kila mmoja mmoja. Je, Umejiandaje? Umejiandaje mwana wa Mungu? Umejiandaje? Na anasema atakuja kama mwivi, atakuja. Kuna watu walijifariji wakasema muda bado, lakini tumewazika, tumewazika wapendwa. Je, umejiandaje akirudi? Wakati huu akirudi, akitokea mawinguni, ni kweli tunahubiri, ni kweli tunaimba, ni kweli tunasema Yesu ni Bwana, lakini ni kweli moyoni mwetu tumemkiri Bwana au tunasema tu? Tunasema tuonekane, tunasema kwa jinsi ya mwilini, lakini rohoni, moyoni mwetu akitutazama Bwana anaona bado, anaona bado, anaona bado watu wa Shinyanga, anaona bado watu wa Mwanza. Bwana anatamani tubadilike, Bwana anatamani tutubu. Ni wakati sahihi na majira sahihi, mwaka unaelekea kuisha. Je, Bwana akifanya tathmini, anaona nini ndani yako? Anaona nini ndani yako? Anaona nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukayaimarishe mambo yaliyosalia ambayo yanataka kufa kwa vitu vidogo ambavyo tumevifanya vikatutenganisha na Bwana. Hebu tukayaimarishe mambo yaliyosalia. Ikiwa kuna sehemu tulianguka tukatengeneze. Ikiwa kuna sehemu tulienenda kinyume tukamwambia Bwana tunarudi tena. Ni majira mengine, ni mwaka unaelekea kuisha. Tunatamani tuanze mwaka tukiwa tumerekebika. Tunatamani tuanze mwaka tukiwa tuko vizuri na wewe. Ndani yetu tukiwa na taa inawaka, ili wakati wowote ukirudi tukute tupo hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tena tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani kidogo, tusome kitabu cha Kutoka mlango wa 32 mstari wa 7 hadi wa 8. Kutoka mlango wa 32 sura ya 7 hadi ya 8. Mtumishi wa Mungu, kama umepata, ninaomba unisaidie kusoma.
Amina. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli wanadamu, laiti Mungu angekuwa ni mwanadamu, yamkini wote tusingekuwepo. Laiti Mungu angekuwa ni neema, Yamkini wote tusingekuwepo, maana wanadamu tumejaa hasira, lakini Mungu amejaa rehema, ndiyo maana tunaishi. Kumbuka wana wa Israeli, Mungu amewatoa kwenye nchi ya Misri, kwenye hali ya utumwa ambayo mtu hawezi kuelezea. Amewatoa huko, wametembea akiwaongoza kwa wingu lake, akiwasaidia, akiwapigania usiku na mchana, alali kwa ajili yao, asinzii kwa ajili yao. Lakini tazama wana wa Israeli wanachokuja kukifanya ambacho mwanadamu asingeweza kuvumilia, ambacho mwanadamu yamkini angetoa adhabu hapo hapo. Lakini ashukuriwe Mungu mwenye rehema, ashukuriwe Mungu awezaye kurehemu, ashukuriwe Mungu awezaye kutusaidia tukasimama tena. Tazama Musa alipopanda kuongea na Mungu, wana wa Israeli wakatengeneza ndama, wakaona Musa anachelewa, hebu tujiongeze, tutumie akili za kidunia. Oh, hawakutumia akili za Mungu. Right, wangetumia akili za Mungu, yamkini wasingefanya walioyafanya. Tutengeneze ndama, wakashauriana, wakatengeneza ndama, wakatengeneza ndama ili waiabudu. Lakini ni Mungu aonaye sirini yote tunayoyafanya, japokuwa tunajishauri yuko mbali, hayupo mbali, yupo karibu mno, yupo karibu mno, karibu mno. Anatutazama yote tunayoyatenda. Tunapotenda mabaya tunajifariji kwamba Mungu yamkini anioni, nipo katika chumba cha ndani. Nikwambie rafiki yangu, nikwambie baba yangu, nikwambie kaka yangu, nikwambie mdogo wangu, Mungu anaona, Mungu anatazama. Mungu si kama mwanadamu, unaweza ukamficha kwa macho yako, unaweza ukamdanganya, lakini Mungu adanganyiki, adanganyiki, adanganyiki. Anatazama yote, japokuwa anavumilia tu, anavumilia, anasema kuna siku atageuka. Mungu akamwambia Musa, wamenitenda dhambi wana wa Israeli, wana wa Israeli wamenitenda dhambi, shuka, shuka. Na ukiendelea kusoma anakwambia, Mungu anamwambia Musa, sitakwenda pamoja nao, nitawaangamiza, nitawaangamiza, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Lakini nini anachomwambia Musa? Nini Musa anachomwambia Mungu? Anamwambia, je, ukituangamiza hapo, wale waliosikia matendo yako makuu watasemaje? Ni nani awezaye kumshauri Mungu hapa? Ni nani awezaye kumwambia Mungu akasikia? Ni nani awezaye kusimama akasema kanisa likapona? Ni nani awezaye kusema vijana wakapona? Ni nani awezaye kusema watoto wakapona? Ni nani awezaye kuomba nchi ikapona? Ni nani awezaye kuomba mataifa yakapona, yakamjua Mungu, Mungu aliye hai, Mungu anayetupenda, Mungu anayetuthamini? Ni nani huyo? Ni nani katikati yetu? Ni nani katikati yetu? Ni nani watu wa Shinyanga? Ni nani awezaye kusimama akamshauri Mungu kanisa likapona? Kanisa linapita kwenye hali ngumu, kanisa linapita muda mwingine wanasema sijui Mungu yupo au hayupo. Mungu akitazama anaona watu wake wamelala. Mungu akitazama aoni mtu ambaye anaweza akasema nchi ikasikia, anaweza akasema mbingu zikasikia, anaweza akasema oh, nchi ikapona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubadilike watumishi wa Mungu. Hebu twende tukatubu, tukamwambie Mungu, ni kweli, ni kweli e Bwana, umesema umetuumba kwa sura yako, umetuumba kwa mfano wako. Ni kweli tukageuka, tukageukia miungu mingine, tukaabudu milima, tukaabudu Mungu tusiyemjua. Yamkini umezaliwa ukakutana na miungu ukaiabudu hiyo, ukaabudu kwa siri. Wazee wa kanisa wanajua tunaenda mbinguni na huyu mpendwa, lakini kumbe ndani yako unaabudu miungu, lakini kumbe ndani yako umebeba kusudi la adui. Kanisani ibada iendi. Furaha yako ni kuona watu wanateseka. Umekuwa ni ajenti wa adui. Ukitembea njiani, ni kweli unaonekana ni mtumishi, lakini ndani kumbe umebeba kusudi la adui, kuangamiza watumishi, kuangamiza wachungaji, kuangusha watumishi kanisani. Wow, ukisema unatamani wakusikilize peke yako, au tamani wengine waongee, au tamani wengine wakushauri, au tamani wengine waseme juu yako. Mahali pengine ukifanya kazi watu wakamwona Mungu, unasema pasipo mimi wasingeweza, wasingeweza. Lakini nini Bwana anatuambia? Tutubu, tutubu, tutubu. Bwana na watu wengi, ukisahau, ukimsahau, ukiwa na kiburi, Bwana atakutapika. Tunahitajika tutubu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, ambapo tegemeo letu ni Mungu. Hatustahili kutegemea miungu, hatustahili kutegemea miungu ya dunia hii, hatustahili kumtegemea mwanadamu. Tunachostahili ni kumtegemea Mungu. Watu wa Mwanza tunachostahili ni kumwangalia Mungu. Watu wa Shinyanga tunachostahili ni kumwangalia Mungu. Hatutamani tumwangalie mwanadamu. Mwanadamu tukimwangalia, yamkini atajiona ni bora kuliko wengine, atajiona anastahili kuliko Mungu. Na ukisoma kwenye ile Kutoka 20 na kuendelea kwenye amri za Mungu, anasema tumtegemee Mungu tu, tusiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Tusiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Je, wewe unamtegemea nani? Mahali pengine anasema amtegemee mwanadamu kwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Amelaniwa huyo, amelaniwa. Yamkini mafanikio yako unamtegemea mwanadamu, unawategemea waganga. Ukienda mlimani, yamkini wanafanya matunguli, yamkini wanasema mambo ambayo ni aibu kabisa hata kuyasema, yamefichika. Tunawaangalia wanadamu. Wanadamu ndani yao ni kutuangamiza. Wanadamu ndani yao hawajabeba kusudi jema. Tegemee Mungu, ndiye anayeweza kukuokoa hata ujapopita kwenye mazingira magumu, yeye anaweza kukusaidia. Ninakumbuka nilipokuwa form 6, sikuelewa itakuwaje, maana nikiangalia nimefanya mtihani wangu, lakini nikiangalia tukiendelea kujadiliana na wenzangu wanasema umeenda OP, umeenda OP.
Je, ungekuwa wewe ungejifikiriaje? Ungechukua maamuzi gani? Nikaona kwa hali hii hata wazazi hawawezi wakanisaidia, hata mamangu hawezi akanisaidia nikafaulu, hata ndugu zangu hawezi wakanisaidia nikafaulu. Zaidi matokeo yakitoka wataniambia ulikuwa usomi, ulikuwa usomi. Sisi tunatoa hela lakini ulikuwa usomi. Nini nilichomwambia Mungu? Nikamwambia Mungu, unayajua maisha yangu. Ni kweli nikiangalia mtihani, maswali mengine nimeenda upi, nimeenda tofauti. Ilitakiwa nijibu hivi, nikajibu hivi, kingine kabisa. Lakini Mungu sio mwanadamu, sio mwanadamu kabisa. Ni Mungu awezaye kufuta machozi watoto wake. Ni Mungu awezaye kukusaidia wakati ambao unaona huna msaada tena. Je, ningefeli? Wazazi wangesemaje? Wangesema huyu mtoto alikuwa asomi, alikuwa anacheza shuleni. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, wakaendelea kunitia moyo, wakaniambia endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu akusaidie. Je, mzazi uliyeko hapa utamwambia nini mtoto wako atakapopitia kwenye hali ngumu, atakapoona mtihani ni mgumu, utamwambia nini akifika nyumbani? Utamweleza nini? Utamweleza nini? Mwingine atasema na hizi ni akili za mamake, ni akili za mamake. Baba atasema mimi nina akili bwana, hizi hapana, hapana. Lakini naye mama ni kwa sababu ni mtoto wake, naye atajifunga hivyo hivyo mkanda, atasema nimwachie nani sasa? Ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, inabidi nibebe tu. Lakini ninachotamani kusema, wazazi mlioko hapa, wazazi mlioko hapa, wakumbukeni watoto wenu, wajengeni msingi mzuri ambao watamwamini Mungu. Hata wajapopita kwenye shida watang'ang'ana na Mungu, hata wajapopita kwenye asa watamtegemea Mungu. Hawataangalia mwanadamu anasema nini, haijalishi watafeli, haijalishi watafaulu, bado atasema ni Mungu tu. Tengeneza mazingira mazuri kwa watoto, itakuwa ni msaada baadaye. Ukimtengenezea mtoto mazingira mazuri, akimwamini Mungu, hataenda kwa waganga, atakuombea wakati unaumwa, wakati umetindikiwa, wakati imani yako imetetereka. Mtoto atainama, atasema mkumbuke, mkumbuke mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tusome kitabu cha Yohana. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Lakini pia tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 hadi wa 17. Mwenyewe amepata, ninaomba nisaidie kusoma.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza.
Mlango wa kwanza sura ya 8 hadi ya 10.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Biblia inasema huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi Amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Samani mtumishi, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Amina. Ninaomba usome tena Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17.
Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya bure, wala kweli haimo ndani yetu, na tunamfanya kuwa yeye ni mwongo. Ni vibaya sana kumfanya Mungu ni mwongo, aliyekutengeneza kwa sura yake, aliyekusaidia mahali ambapo hukuweza kuvuka. Usimfanye kuwa Mungu. Ni kweli tumemtenda dhambi, inahitaji tutubu, inahitaji tumwambie Mungu tusamehe. Oh, ni mwaka unaisha, hatuelewi ni nini ambacho tumekifanya katikati, hatuelewi ni nini ambacho tumekitenda ambacho kinakupa uhalali wa sisi kuishi tena katika dunia hii, ambayo kinakupa uhalali wa sisi kuendelea kuishi. Oh, yamkini ni neema tu anataka kuangalie. Oh, katika mwaka unavyoisha utatubu au utaacha? Utatubu au utamkataa? Ninakushauri tubu tu. Tubu, mwaka unaelekea kuisha. Haujui kesho yake, haujui nini kimeandaliwa kwa ajili yako. Oh, mpokee Bwana Yesu awe maisha yako. Mwambie Mungu, ninakuja kwako, sina msaada mwingine, ili ukipita kwenye shida kusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame wote kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, kama unajua ndani yako, unajua ndani yako umemkosea Mungu, unajua ndani yako hamna tena imani ya Mungu, unajua ndani yako ulichepuka ukaenda kwa waganga, ukajua ndiko msaada utatoka, lakini umeambulia maumivu tu. Hakuna wezaye kukusaidia zaidi ya Mungu, hakuna wezaye kukuokoa zaidi ya Mungu. Oh, ninachokushauri, mpokee Bwana Yesu. Kama ulikuwa umempokea lakini ukaona moyoni mwako hauna ushirika naye, ni wakati wako wa kutengeneza na Mungu. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, nisamehe, ninatubu. Ni nyakati ngumu ambazo hazieleweki nikizitazama, sio kwa watoto, sio kwa wakubwa, sio kwa wazee, wote wanaenda na nyakati. Ni nyakati ngumu, ni nyakati ngumu. Tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Yesu atutangulie, tunamhitaji Bwana tuokoe, Bwana wa Mungu. Oh, ili Usaidie, ni lazima utubu. Wanachangamani na dhambi, wanachangamani na dhambi, wanachangamani na dhambi hata kidogo. Oh, kama unamwambia oh Bwana, niko tayari, niko tayari, ninatamani nitubu, ninatamani nitubu, ninatamani nikupokee kwenye maisha yangu. Unaweza ukasogea mbele, unaweza ukasogea mbele ukiwa unahitaji kutubu, maana Mungu anahitaji moyo ulio tayari. Usilazimishwe na mtu yeyote, itakupa shida. Unajijua kwenye hali unayopitia, wewe ndio unajua. Kama moyoni mwako unaona sijatengeneza na Mungu, tengeneza na Bwana akusaidie kwenye maisha yako. Ninaomba wimbo wa kuabudu tukiwakaribisha wenzetu ambao wanatamani wampokee Bwana. Mbinguni wanamgoja mtu mmoja ambaye moyo wake umepondeka, umenyenyekea, unasema wewe ni Mungu.
Chini pako ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa kwa sauti yako Bwana,
Usimuogope mwanadamu. Mwanadamu hata kikujaji hajui maisha yako unayopitia, hajui shida unayoipitia.
sauti yako Bwana, ni safi kwa damu
Oh, kama unaona una shida, tengeneza na Bwana.
ya kwanga kwako Bwana. Nimesogea mbele zako Bwana, nimesogea mtini pako ewe Bwana, chini pako unisafishe kwa damu ya mwanakondoo Bwana, nisafi kwa damu ya kwako Bwana, ya kwako Bwana, nimesogea mbele zako Bwana, nimesogea kwa moyo wangu wa kupenda Bwana.
Kuna magonjwa yanakusumbua, yamkini kuna shida yoyote unatamani ushirikiane na watumishi
Unisafishe kwa damu yako.